Kuna watu wenye maono hapa wamekwama sana. Wamekwama sana kwa sababu hawana mtu wa kuuliza kitu. Yaani huna mtu wa kukuuliza kitu. Kwa hiyo uko peke yako na mind yako. Na mind yako inabadilika. Kama ya Petro ilibadilika, ya kwako itabakia wapi? Petro alibadilika mpaka Yesu akamwangalia akamwambia, Shetani. Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Wameenda mbele kidogo, Petro ameanza tena mambo mengine. Ah, hautakufa, tutakaa wote, tutakuwa tunakula ubwabwa, nimeona na kuna binti nitamtafuta nikuchumbie. Yesu akamwangalia akasema, vision ile tunayokwenda nayo mbona imebadilika ghafla? Yesu akaona sio yeye, ni shetani. Akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, ya wazi ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa nini? Moyo wa mtu una tabia kubadilika badilika. Lakini Yesu alikuwa pale kama authoritative person, akamwambia Petro no. Akaendelea mbele kidogo. Ujue moyo wa mwanadamu. Petro alipoona kipigo, na yeye ameshaambiwa wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hataliweza. Tazama nimekupa funguo na mamlaka, lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Vyote hausigeli tu. Akamwambia wewe ulikuwa pamoja nao. Petro akasema wala sijawahi hata kumsikia. Akakana mara tatu, jogoo akawika. Yesu amefufuka, akaandika na kimemo pale kwa malaika, akamwambia wakija waambie kwamba nimefufuka nimeenda Galilaya, lakini mwambie na Petro kwamba atanifuata kule Galilaya. Petro alipoambiwa baada ya kwenda Galilaya, akaenda kaburini kwenda kutafuta sanda watu, lakini akakuta hicho baadaye Yesu akamtokea. Baadaye Petro mwenyewe akarudi tena kwenye ziwa kwenda kuvua samaki. Yesu akamfuata tena mara nyingine, akamwambia Petro, Simon, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Simon Petro, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Simon Petro, wanipenda? Lisha. Akawekwa wakfu, akaapizwa mara tatu, akapewa nadhiri za kichungaji, akawa mchungaji wa kwanza. Unaweza kuona namna ambavyo mawazo yanashambuliwa. Usifikiri ni wewe peke yako. Umeshajipangaga mambo mengi. Unajua kwa nini hayajatokea? Huna mentorship. Huna mentorship program. Huna mtu wa kukumenta, wa kukufanya uwe. Na unashambuliwa sana kwa sababu idea yoyote lazima ishambuliwe. Sasa